Mimi naitwa Ateta Dylan. Kama unavyoona tupo uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mbele yangu ni mgonjwa amekuja kupata matibabu. Habari?
Salama salama.
Uko hapa tangu lini?
Niko hapa tangu jana.
Na ushapata huduma?
Nilishapata huduma ya mwanzo ya utangulizi, lakini bado sijakamilisha huduma. Niliambiwa nirudi leo kwenye masuala ya kuendelea na x-ray. Mpaka sasa hivi sijafika katika maeneo ya x-ray.
Kambi ya madaktari bingwa wabobezi mkoa wa Arusha, na wewe mkazi wa Arusha, hili jambo RC Makonda amelifanya, wewe umelipokeaje?
Hili jambo RC Makonda alilofanya mimi nalichukulia ni jambo la msingi sana, na pia ni jambo la kuigwa kwa watu wengine. Huyu ni kiongozi wetu wa mkoa, kwa sababu kweli kuna watu ambao hawana uwezo wa kumudu katika gharama za matibabu, na siku zote afya ndio kila kitu. Hata kama una pesa kiasi gani, kama afya hamna, hiyo pesa yako sio chochote. Kwa hiyo kwa kitendo alichokifanya hiki ni jambo zuri mno ambalo lina kweli tunalifurahia na huduma inaenda vizuri, isipokuwa tu wapambane kutoa haki, kutoa huduma watu wapate.
Wahudumu au watu wauguzi ulipoenda jana, taratibu zao zikoje, wanapokupokea, wanavyokuonyesha jinsi gani matibabu yanavyoendelea? Wewe umeenda jana, ikoje vipi?
Taratibu za jana nilivyoenda, walivyonipokea kweli wanapokea vizuri, wanatusikiliza vizuri, tunapata huduma kwa wakati vizuri. Kwa kweli sijaona tatizo lolote, na nachoomba kwamba waongeze bidii, na RC Makonda kama alivyosema ataongeza madaktari, waongeze ili hiyo ndani ya siku 7 watu wapate hiyo fursa waweze kuitumia vizuri, kwa sababu hii ni gharama inatumika kubwa ambayo sio gharama yetu sisi wananchi, lakini gharama iliyotoka ni kubwa. Kwa hiyo lazima tutumie hiyo fursa, na kikubwa ni kwamba tunaporudi majumbani tuwafahamishe na wengine waje wajitokeze, ili tusije tukapata malalamiko yoyote kwa wananchi kwamba hatujapata huduma.
Na shukrani sana pia nashukuru. Ugua pole. Mungu atakujalia heri, utakuwa salama kabisa.
Ndio, asante. Asante, asante.
Shukrani.
Asante.